Sasa kwa majina naitwa Gibbons Steven Mwaikokesia. Mimi bwana ni kazi yangu ni dereva. Nilivyotokea swala la moto, nilivyoona swala la moto nikaona ili nizime moto ndio nichukue fire. Fire extinguisher inatumika kwa ajili ya kuzima moto, na moto siku zote unapominya fire extinguisher ukikanyaga, yani ukiminya ile poda, poda inafuata moto ulikoenda. Kwa hiyo nikatumia jitihada hizo, nikaminya poda ile ikawa inafuata moto ulikopuliza. Nikasogea, unavyozidi kuminya poda, moto unausogelea moto. Unausogelea, mwisho siku ukiona unazidi kupoa basi nikawa mwisho siku umezima moto.
Na vipi, una uzoefu wote wa kufanya matukio kama haya?
Uzoefu nao kwa sababu tayari nimeshapita kwenye magari na ndio maana nimefanya swala namna hii. Ndio.
Hofu yako ni ilikuwa wapi? Kwa sababu moto ni wa transformer.
Hofu ilikuwepo kwa sababu siku zote umeme hauzoeleki. Umeme unapokuwa chini pana maji maji, ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa natumia technique ya kuzunguka. Kwa hiyo naangalia nakimbilia wapi, endapo kama utanishinda nakimbilia wapi. Kwa hiyo nikafanikiwa kwa hilo. Ndio.
Wito wako ni nini kwa wananchi wengine walionyesha uzalendo, watakaoonyesha uzalendo kama wewe?
Nachojaribu kuambia kwamba wasikimbie moto, ila wajaribu siku nyingine waje na pia waangalie jinsi ya kuzima moto. Fire extinguisher wapo hapa kwa ajili ya kutufunza, na wanatufunza siku zote kama alivyotoa elimu nani kiongozi wa kwanza hapa, anatufunza jinsi ya kuzima moto. Kwa tunapokuwa na fire jirani na moto unavyoonekana huko jirani, unaweza kuwasaidia wananchi. Ndio.
Anaitwa Koplo Joseph Alex Mkapa, ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunashukuru wananchi kwa tukio hili la leo, moto wa transformer. Cha msingi kwamba leo tunamshukuru huyu mwananchi aliyeweza kujitolea kuweza kupambana na huu moto wa transformer. Tunawashauri wananchi kwa sababu tukio hili la leo limetokea, hawajaweza kupiga simu moja kwa moja ofisini. Wamepiga simu ya mtu mkononi ndiye amekuja kutupa taarifa. Namba yetu ya dharura ni 114. 114 ni bure wala haina malipo. Kwa tukio kama hili mkiliona, mnaanza kupiga hiyo simu 114 huku na nyinyi mnapambana nao kama leo hii walivyotumia hii fire extinguisher. Tumpongeze, ameweza kupunguza majanga kubwa ambayo lingeweza kutokea kwa hii transformer. Fire extinguisher yetu unaenda unalenga kwenye shina la moto. Usilenge miale ya moto. Ukilenga miale ya moto, moto huwezi ukauzima. Ila ukipiga pale kwenye shina la moto, moto unazima kirahisi kwa kutumia fire extinguisher. Tumefika, tumekuta tayari kwa kutumia fire extinguisher, wametumia pisi mbili ya kilo 4 na kilo 6. Yeah. Huu ni moto hatari wa umeme, kwa sababu hatuwezi tukatumia maji. Maji kwanza ni kitu ambacho kinapitisha tena umeme. Kwa kutumia hii fire extinguisher tunatumia dry powder. Kwa mfano hii ndio fire extinguisher dry powder yetu. Ninakaa na mimi kwa tahadhari ya moto uliopo pale. Hatua ya kwanza hii inakuwa siri imefungwa na hii pamoja. Inakuwa hii kamba inapita hapa. Kwa hiyo hii ni rahisi, wewe unaizungusha hii. Ukishaizungusha inakatika, unachomoa, usiitupe, ihifadhi. Unaenda pale kwenye moto, angalia na moto ulivyo, usisogee ili na wewe ukaja ukapata madhara. Unakaa kwa tahadhari na wewe ya ule moto. Unashika hii endo yako, unalenga pale kwenye shina la moto, unashika hivi hii una place kwa ile poda inatoka inaenda kupiga pale sehemu husika.
Una lipi la kumwambia ndugu yetu ambaye naye ndiye aliyefaulisha jambo hili kutuzimia moto?
Mimi naweza nikampongeza kwa sababu ni tayari ameonyesha ujasiri na elimu.